Karibisha tena kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya na ushauri ambacho kinakujia kupitia chaneli hii ya pharmacyyetu. Nikuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare. Maoni yako ni ya muhimu sana. Nikuombe tuende sambamba ili kwamba uweze kupata kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo napenda nizungumze na wewe kwa habari ya mambo ya ndoa yako. Kuna mambo mengi ambayo unakosea sana, hasa kwenye kujenga familia yako. Hapo makosa mengi ambayo umeyafanya, lakini pia uliyafanya wakati uliopita, na si ajabu utaendelea kuyafanya, na bila kuelewa utasababisha ndoa yako kufikia hatima ambayo ni mbaya sana. Yapo makosa kadha wa kadha ambayo unayoyafanya kwenye ndoa yako, endapo hautaweza kuyagundua na kuyarekebisha, basi amini usiamini ya kwamba ndoa yako itakuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kuvunjika. Kwa nini? Ujinga wako unaweza kusababisha ndoa yako kuvunjika. Ujinga wako unaweza kusababisha ndoa yako kuharibika. Ndoa yako inaweza kuharibika kwa sababu ya upuuzi na kutokuelewa nini ufanye au ni makosa gani ambayo unayoyafanya. Mwanamke mzuri, mwanaume mzuri ni yule ambaye anayekaa chini na kutafakari ni wapi ambapo anakosea ili kwamba aweze kurekebisha, hatimaye maisha yaweze kuendelea. Hakuna mtu mbaya duniani kama yule ambaye anajihesabia haki kwamba yeye yuko sahihi, kwamba yeye hana makosa, na kuchukua nafasi ya kuona kwamba mwenzi wake ndiye ambaye anayekosea, lakini yeye yuko sahihi. Siku zote kwenye ndoa, ukiona kwamba wewe unahisi haukosei, anayekosea ni mume wako au ni mke wako, basi amini usiamini ya kwamba basi wewe una matatizo makubwa kuliko yule unayemdhania kwamba ana matatizo. Nikombe tuwe pamoja ili kwamba uweze kunielewa zaidi. Sasa naomba nifafanue jambo hili baada kuwa nimetanguliza maneno hayo. Sasa amini usiamini ya kwamba yapo makosa ambayo unayafanya katika mapenzi na katika ndoa au katika mahusiano yako baina yako wewe na mwenzi wako. Amini usiamini, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, endapo watu wanaoanza mapenzi wanaweza wakapata nafasi ya kuoana, au endapo wataweza kupata fursa ya kuwa mme na mke, yanamaanisha mabikra. Mabikra ndoa yao mara nyingi huwa na furaha mara nyingi, lakini pia licha ya kuwa na furaha, ndoa za mabikra hakika huwa zinadumu. Tatizo lako ni kwamba ulianza kutembea na mme wako, ulianza kutembea na mke wako, mlianza kufanya mapenzi hata kabla hamjaingia kwenye ndoa. Hatimaye ikasababisha mke wako akuzoee, lakini pia ukasababisha mke wako akuzoee, akakuona ni kama binamu yake, akakuona ni kama mjomba wako. Ndio maana imefikia hatua hata ukizungumza jambo kwenye familia yako ni kama neno lako halina nguvu. Ni kwa sababu gani? Sababu kubwa, ulifanya mapenzi hata kabla hamjaingia kwenye ndoa. Hilo ndio tatizo kubwa. Sasa hii ni kutokana na ukweli kwamba kila mtu hajui mapenzi. Mnapokutana wawili, lakini wote wawili hamjui mapenzi, hamjui namna ya kufanya mapenzi. Yaani kila mmoja ni mgeni kwenye jambo hilo. Endapo mkifanikiwa kuingia kwenye ndoa, basi ndoa yenu inaweza ikawa na furaha, tena sio furaha tu, bali inaweza kuwa na vicheko na nderemo na vifijo. Kwa nini? Ni kwa sababu kila ya tatizo kubwa linalotokana na kutembea na wanawake wengi. Unapotembea na wanaume wengi au unapotembea na wanawake wengi, maana yake ni kwamba unapokuwa umeingia kwenye ndoa, basi unakuwa unafanya comparison, unakuwa unamlinganisha yule ambaye uko naye kama kweli ni sawa na yule ambaye uliyekutana naye siku fulani zilizopita. Sasa kwa kufanya hivyo, amini usiamini, itakujengea doa kubwa ndani ya maisha yako. Hatimaye ndoa yako itaanza kuweweseka. Kwa chanzo cha ndoa yako kuweweseka, hakuna mwanamke asiye na adabu, hakuna mwanaume asiye na adabu, isipokuwa Adabu yenu mliivunja wenyewe baada ya kuwa mmeanza kufanya mapenzi hata kabla hamjaingia kwenye ndoa. Hayo ndio makosa makubwa ambayo uliyoyafanya, na wakati mwingine unaweza usiamini, lakini kwa kuwa pia na wewe ni mtu mzima, unaweza ukafanya utafiti, utagundua ninachomaanisha. Sasa unapokutana na mwanaume au mwanamke ambaye amekutana na wanaume wengi, au mwanaume ambaye kadhalika amekutana na wanawake wengi, ukijichanganya ukamuoa au ukalioa janamke ambalo limechezea kila aina ya dudu, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ambalo linajua kila aina ya staili na kila saizi, linajua zilizonyoka, zilizopinda, zilizoning'inia, zilizotazama juu, zilizogeukia mashariki. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hakika amini usiamini, jama kama hilo litakuona kwamba wewe umebeba kibamia, kumbe wewe sio kibamia, isipokuwa yeye ndiye ambaye amebeba kiwango kikubwa, hasa saizi ya ndoo. Sasa na wewe mdada pia, endapo utaolewa na mwanaume ambaye ameshapita na wadada kibao, wenye shundu za uhakika, wenye nundu ambazo zinaning'inia, wanajikuna kwa matatizo huko nyuma, linafahamu wenye nazo ambazo zina mnato. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, amini usiamini, mwanaume wa namna hiyo hataweza kujenga familia. Mwanaume wa namna hiyo maana yake ni kwamba, amini usiamini, kwamba utakuwa umeolewa na mwanaume ambaye ni malaya, ni kahaba, ni mtu ambaye ni baba msipitwe. Sasa ndoa hiyo haiwezi kudumu kwa sababu atakuwa anakulinganisha na wengine. Sasa ushauri wangu ni upi? Endapo utakutana na mwenza ambaye ni mgeni katika mapenzi, endapo utakutana na mwenza ambaye ni mgeni katika mahusiano, ni vizuri ukafanya juu chini, ukafanya juhudi zako zote, ukafanya mbinu zako zote ili kwamba muweze kuoana. Hakika ndoa za mabikra huwa zinadumu kwa muda mrefu kwa sababu wanakuwa hawajui chochote tofauti na ambaye umepitia huku na kule. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wapo wanawake ambao wamefanya zinaa, wapo wanaume ambao wamefanya zinaa kiasi kwamba ingekuwa kwamba kila alipofanya angekuwa anawekewa alama kwenye uso wake. Kuna wamama ambao sura zao zingekuwa hazionekani kwa sababu zimejaa alama zinazoonyesha kwamba wametembea na wanaume. Kadhalika na wanaume vivyo hivyo, wapo wanaume ambao wamefanya zinaa sana kiasi kwamba kama kila alipokuwa kizini angewekewa alama kwenye uso wake. Mpenzi msikilizaji wangu, amini usiamini, uso wake ungekuwa umejaa alama. Sasa unapomwangukia mwanaume wa sampuli hiyo au mwanamke wa sampuli hiyo, na kuhakikishia kwamba ndoa yako haitadumu. La msingi zaidi, endelea kumsihi Mwenyezi Mungu akusaidie, kwa sababu unapitia changamoto nyingi, unapitia wakati mgumu kwa sababu ya ujinga ambao uliopitia, unapitia mateso kwenye ndoa kwa sababu ya changamoto ulizopitia. Lakini pia somo linalokuja nitakuja kuzungumzia namna ile damu ya ubikra ilivyotoka, ile damu ilivyotoka ile, kuna kitu ambacho kilizungumzwa mahali pale. Ndoa nyingi zinapitia mateso kwa sababu ya nyingi kwamba kuna maneno ambayo mliokuwa mmeahidiana, lakini baada ya kuahidiana kuna maneno ambayo hamkuyatimiza. Sasa kutokana na damu ile ile ambayo iliyomwagika, kuna kitu ambacho kinasababisha ukose amani. Jina langu naitwa Dr. Tobias, nikuombe tuweze kwenda sambamba, enda kufuatilia vipindi vyetu, enda kufuatilia yale ambayo tunayokuandalia. Usiache kusubscribe. Nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0621149419. Kwa ushauri wa ndoa, tiba na mambo mengine yote, tuwasiliane kupitia namba hiyo. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Nikushukuru sana kwa sababu umechukua muda wako wa kufuatilia kipindi hiki. Asante.